Nibla, asante kwa kunijali. Uendelee kuwa na moyo huo huo.
Sawa, usijali. Acha mi niende.
Hebu simama hapo. Unatoka wapi na yule ni nani?
Unataka kujua ili iweje?
Unasemaje wewe?
Siku zote mwanaume mpumbavu hutumia nguvu zake kumpiga mwanamke, hali ya kuwa anajua ni kiungo gani cha kumpigia mwanamke.
Nia rafiki yangu, kuna nyakati unatakiwa kuwa mstaarabu hata kidogo. Ni kweli Maganga alikuwa anakupenda sana. Ni kwa nini ukaamua kumfukuza sasa? Umemkosea.
Ni kweli Judy, hata mimi namkumbuka sana Maganga wangu na sijajua atarudi muda gani, lakini pia hawezi kurudi kwa sababu nilimtimua. Najilaumu kwa hilo, najiona mimi ni mwanamke mjinga kwa sababu nimevunja mahusiano yangu kwa mikono yangu miwili.
Nikuahidi kitu rafiki yangu, mimi nitamrudisha tena Maganga kwenye mikono yako, ila kaa utambue, kuna nyakati dawa huwa zinadunda na kujikuta samaki kurudi tena ziwani.
Unamaanisha nini Judy kuniambia samaki kurudi tena ziwani?
Kuna usemi huwa unasema, anayeua kwa upanga naye auawe kwa upanga. Kwa hiyo chunga sana huu usemi usije kwa kurudia wewe. Mchana mwema rafiki yangu.
Hawa, unaenda wapi? Hawa, unaenda wapi? Na umeanza lini tabia ya kuondoka bila kuaga?
Unaniuliza wewe kama nani?
Ina maana hujui mimi ni nani kwako? Umejisahau kuwa wewe ni mke wa mtu, si ndio? Ama kweli dunia duara.
Kumbe ulikuwa hujui kama dunia ni duara. Ukisema cha nini, wenzio wanasema watakipata lini. Upo bushoke wa mtu.
Ah, unajua hizo dharau unazoniletea mtu anayekupa kiburi mimi nishaanza kumjua ujue. Hawa. Sawa, haina shida.
Unajua ndugu yangu Samiri, yani katika maisha hakuna kitu kizuri kama kuwa na familia. Yaani wewe mwenyewe unakuwa na furaha pale ambapo unapomuona mke wako na watoto wako, hata kama huna hela.
Haswa unachokizungumza eneni, uko sahihi kabisa. Yaani ukiangalia mimi napoenda nyumbani The way ambavyo mwanamke wangu ananipokea, ananikea, yani na feel happy sana yani. Tena mbaya zaidi naitwa baba.
Yaani kama hicho ambacho umekizungumzia sasa hivi, unakwenda nyumbani, baba yako yuko pale, mama yako yuko pale, furaha yao ni kuona kwamba upo na mke, lakini pia pembeni uko na watoto. Pale ndo unamkuta bibi anajimwaya mwaya kabisa, anamkimbilia ni kama mtoto wa kiume, mume wangu, mume wangu, yaani anakupa anafurahi. Yaani kusema ukweli inaumiza sana. Huwezi ukawa una mke alafu unashindwa hata mke wako yani kufanya mazingira hata ya kutematema vimate, kula kula vindimu, hata kuchukua chukua viudongo tu. Hivi ndugu yangu Chris, hivi wewe haumii hata kidogo yani kumuona kwamba unakaa na mwanamke wako siku zinaenda alafu anashindwa hata kubeba ujauzito? Haikuumizi kweli?
Wanangu, mshaanza maneno ya kanga, sio? Alafu tambueni nyinyi watoto wa kiume. Kwa nini mnakaa mnajadili maisha ya watu? Labda mimi na mke wangu tumepanga, hatuhitaji kuwa na watoto sasa hivi. Acheni habari zenu hizo.
Yaani sisi bwana lazima tuseme ukweli, kwa sababu huyu bila kumsema hawezi akafanya chochote. Afu mimi nina wasiwasi, huenda yule jamaa akawajogoa pande mtungi, na kama inawezekana sisi si atupe kazi tu, tumfichie madhaifu yake, kila kitu kinakuwa fresh. Wanasemaga kwamba kitanda hakizai haramu, ndio ipo sehemu kama hii. Ukishindwa kutekeleza jambo unawapa watu.
Furaha yangu tupendane, yani tufunge ndoa nije niishi na wewe. Wacha wanafiki watukane, penzi letu silifane, yani tusonge mbele. Yeah. Usiyasikize maneno, maana furaha yetu inawakela tele. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda.
Karibu ukae. Najiona mtu mwenye bahati sana, mtu kama wewe kuja hapa nyumbani.
Acha utani wako basi. Nimekuja mara moja kukujulia hali, kwa kuwa leo hujaja kunisalimia. Basi acha niende.
Nashukuru kwa kuniheshimisha. Kwa kuja tu kunisalimia hapa nyumbani ni heshima tosha kwangu. Lakini kuna kitu nataka kujua kuhusu jana. Kwa nini uliamua kunishika mkono mbele ya mumeo? Maana nilikuwa na hofu sana juu yako. Vipi, hajakuzuru mahali popote?
Usiwe na hofu kuhusu mimi. Kwanza achana na hiyo mada. Alafu kuna kitu nataka nikwambie.
Mbona unanitisha? Niambie tu hata leo, mimi niko tayari kusikiliza. Au unataka kusema kwamba niache mazoea na wewe?
Nibla, mbona unafika mbali hivyo? Kalili huo usemi, ukiona kobe kainama ujue anatunga sheria.
Karibu Shem.
Asante.
Mbona uko haihai hivyo, kulikoni?
Hakuna shida, ila nimekuja tu kuuliza, hivi Hawa amefika huku?
Hapana. Kwani yeye alikuwaga anakuja hapa nyumbani kwangu?
Hamna, hakuniaga kama anakuja huku, ila ni mimi tu nimefikiri labda atakuwa amekuja huku.
Hapana, labda kama kuna sehemu amepitia.
Basi sawa shemeji, mimi naenda.
Mume wangu, karibu. Pole na uchovu wa kazi mume wangu. Ti baba wangu, mbona kama uko sawa?
Mbona umechelewa kurudi nyumbani? Umetoka wapi?
Kwani kuna ulazima wa kujua mimi nilipotoka?
Hawa, nadhani unajisahaulisha. Kumbuka wewe ni mke wangu ujue.
Kumbe mimi ni mke wa mtu, nilikuwa sijui. Hata mimi kinyago, kumbe nina mume, mtu ambaye siwezi kumpa raha mume wangu.
Nishafahamu tayari hizi dharau na kiburi unatoa wapi. Sasa mwambie huyo mjinga mwenzio nitamnyoosha. Si ndio anayekupa kiburi eh? Sawa, tutaoneshana.
Halafu naomba nikukumbushe kitu. Vipi leo huende kwa kimada wako anayekupa raha za pwani na visiwani?
Ami siko huru, moyoni na majeraha, nami mwoga kunguru, sijui kantashinda. Na iki kifungo huru cha mapenzi rani bara, unayempenda kumbe yuko nje anayempenda.
Mume wangu, mbona umefika umeishia sebuleni hujaingia chumbani? Na isitoshe, toka mchana kama hauko sawa. Kama kuna shida yoyote naomba uniambie mume wangu. Kama kuna nilipokukosea nitakuomba msamaha. Lakini sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Mimi ni mkeo, unapaswa kujua changamoto tunayopitia.
Unaweza kunijibu maswali yangu?
Ndiyo, naweza kukujibu. Swali gani hilo?
Nini maana ya familia?
Maana ya familia? Mbona umeniuliza swali gumu hivyo?
Ndio maana nikakuuliza.
Ninachojua mimi kuhusu familia ni baba, mama na mtoto. Si ndio hivyo?
Oh. Kama familia baba, mama pamoja na mtoto. Je, wewe umetimiza hivyo vigezo? Tangia nikuoe sijawahi kukuona ukiwa unakula embe mbichi wala kutema mate wala kuniagizia udongo.
Lakini mume wangu, kuzaa ni mipango ya Mungu. Mimi pia napenda kuitwa mama. Ikifika muda wangu na mimi nitakuwa mama.
Na wala sio swala la kunilaumu peke yangu, sababu tunaishi wawili. Na kama tatizo ni hilo, tungekaa tuzungumze mume wangu. Sio unakuja tu unanikasirikia. Mimi pia natamani kuitwa mama. Kwa hiyo sio kosa langu, basi kunichukia.
Kukasirika sio?
Mume wangu.
Bora ulivyokuja mpenzi wangu, lazizi wangu, nyonga mkali aini. Nilikumisi sana. Hakika leo nitakuwa mtu mwenye furaha sana. Karibu kipenzi changu.
Unaongea na mimi?
Ndiyo mume wangu, nazungumza na wewe.
Mimi mumeo kwa ndoa ipi ambayo tumefunga mimi na wewe?
Maganga, mbona sikuelewi mpenzi wangu? Kwani bado unafikiria kuhusu kukufukuza? Mbona mimi nishakusamea Lazizi? Naomba tuanze ukurasa mpya mume wangu.
Ukurasa mpya? Kwa kitabu gani ambacho mimi na wewe tumeandika? Unadhani upendo wangu kwako unaweza kunibakisha tena? Kwa taarifa yako, ule ugonjwa wa macho nilokuwa naumwa tayari nimeshapona. Hebu muone kwanza mwanamke ulivyopauka, laana mkubwa wewe. Nimepoteza muda wangu mwingi sana kwako, mpaka nafikia tu nimepoteza kabisa amani ya ndoa yangu. Sasa nakwambia hivi, sitaki mazoea tena na wewe, na tena usije ukasogea kwenye maisha yangu, usije ukasogea kwenye maisha yangu tena. Kunguru mkubwa wewe. Vipi bwana Chris, shemeji yuko ndani?
Hapana, shemeji yako ameenda kuchota maji mara moja.
Nimekuja ndugu yangu, kuna jambo nilikuwa nahitaji tuongee.
Ndugu yangu Maganga, samahani lakini kwa kuwa umeshafika hapa kwangu, hata mimi nilipanga kuja kwako ili niweze kuja kuzungumzia changamoto za ndoa yangu. Itakuwa si vyema ukasikiliza ya kwangu kabla sijasikiliza ya kwako. Ndugu yangu, hem, nikusikilize ya kwako kwanza.
Changamoto zinazidi kuwa kubwa kwenye ndoa yangu, na kwa sasa nahisi kabisa mke wangu ameanza kunisaliti, kwa sababu amekuwa tofauti na mwanzoni. Hata kuna baadhi ya majibu ananijibu nashindwa kabisa kuelewa. Hawa kwa sasa imefikia hatua kwamba ananivunjia heshima kabisa, na sio kunivunjia heshima tu, hata maelewano na masikilizano ndani ya nyumba yamekuwa hakuna kabisa.
Ndugu yangu, sasa mmefikia pabaya kwenye ndoa yenu. Lakini kwa jinsi ninavyomjua shemeji yangu, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Lakini yote yote siwezi kumlaumu shemeji yangu Hawa. Yote umeyasababisha wewe Maganga.
Ni kweli Chris, najua mimi ndiyo sababu, sijakataa katika hilo, lakini fahamu ya kwamba hata matone ya mvua yakidondoka chini hayarudi tena juu. Yaliyopita amepita, na nakubali nimekosea katika hili. Najitahidi kuonesha ni jinsi gani nimebadilika, lakini bado Hawa hanielewi.
Ndugu yangu, mimi nimekuelewa sana na sipendi kuona mimi ndoa yenu ikikanganyika.
na nadhani unalifahamu hilo. Nikipata muda nitakuja kuzungumza nanyi, lakini ndugu yangu, kuhusu na mimi swala langu, kwa kuwa wewe ni mtu wangu wa karibu, nitapanga muda mwingine kuzungumza na wewe, kwa kuwa hapa si sehemu sahihi kuzungumzia hili jambo langu, na nadhani shemeji yako atarudi muda si mrefu. Ndugu yangu, nina changamoto kwenye ndoa, nahitaji unisaidie.
Sawa.
Sawa sawa, haina shida kaka, ngoja nikutoe kidogo.
Aya, sawa.
Niache bwana.
Mume wangu, tukae tuyazungumze na
Uzungumze na nani? Niache.
Mume wangu, naomba unisikilize. Hivi kwa nini wanaume wengi mnapenda kuwahukumu wanawake? Kwa nini usifikirie kwamba hata wewe unaweza kuwa na matatizo ya uzazi? Kwa nini unanifikiria tu mimi ndo mwenye tatizo? Unafikiri mimi napenda kukosa mtoto? Hivi mpoje nyinyi wanaume?
Sikia we mwanamke, nimechoka na hizi ngonjera zako, kupata lawama na ndugu zangu, kupata lawama na marafiki zangu, na mimi natamani kuwa na mtoto. Na ikitokea umepita huu mwezi bila kukuona ukiwa unatematema mate au kutaka embe mbichi, jua kabisa safari yako imewadia. Naingiza mwanamke humu ndani.
Kwa hiyo unaona kuoa ndo njia sahihi, si ndio? Unahisi ndo unamaliza tatizo au unaongeza tatizo? Sawa, nimekuruhusu oa. Si unataka kuoa? Oa. Lakini sije ukamleta mwanamke kwenye hii nyumba, utaona upande wangu wa pili.
Kwa kuwa hujaijua thamani ya mke nini katika hii nyumba. Puuzi mmoja.
Kifungo, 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 kifungo.